Hapa ni Wisdom Corner, kisima cha maarifa, na hapa tunachotaka kukuambia hiki sio gubu wala sio hasira za maisha. Kikubwa tunatamani tustaarabishane na kukumbushana yale ambayo yanatupasa kuyafanya kwa ustadi mkubwa na ucheshi mkubwa sana katika ulimwengu huu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yes.
Hello church boys, hello church girls, muhali gani huko ambapo mnatusikiliza Jumatatu ya leo?
Yeah. Aha.
Jana Jumapili ulikuwa unasali wapi?
Wale yes, wale wazee wa Shalom, eh?
Shalom.
Shalom, mikono mingi. Bwana Yesu asifiwe, eh?
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Leo tuko na nyinyi bana.
Tunataka tuzungumze na ninyi kidogo, kwa nini mnahusisha mapenzi na imani?
Aha. Hapo sasa swali hilo. Yeah, yani mtu anakwambia nakupenda, namwambia shalom. Jamani, jamani, jamani. Mimi kaka watu nimejituma, nimejituma, nimejitoa kila kitu. Nikaongea na yule mdada anafika ananiambia shalom, mbona unanikata?
Kaka, brother, brother man, brother man, a gentleman.
Eh, eh, eh. Kapendeza na marashi, kapiga na manukato.
Mnawafukuza mabinti ndani ya kanisa.
Ana sema. Yes.
Na nyie mabinti mnawafukuza vijana ndani ya kanisa kwa sababu akikosa ile hali ya kuhisi kupendwa na wewe, ataenda nje kwenda kutafuta ambaye atampenda huko nje.
Ndio. Aha. Ah. Ah. Aha. Unako kadada kanakaga kanisani miaka yote nenda rudi akajaiolewa. Akaolewi. Alafu kanisa lina vijana kibao wanaoa nje.
Ukiambiwa mambo unasema kwa Yesu. Ukiambiwa mambo unasema kwa Yesu.
Kwa Yesu. Wewe jilegeze basi kidogo uonekane.
Wewe acha bana.
Ukishaanza kuna nani watu wanakuona uko strict na huku na mapenzi mengine mazito wanakuacha.
Mambo gani hayo bana?
Sasa wewe mdada unayeunganisha mambo ya imani na mapenzi. Mapenzi ni mapenzi na imani ni imani.
Linda imani yako, jijengee mipaka.
Unaelewa? Linda imani yako, itunze, iheshimu, lakini usijifiche sasa kwenye kivuli cha imani, utakosa mpenzi.
Yes. Ukipendwa pendeka.
Ewa. Mtu anakuja anakuambia anakupenda, unaanza kumuuliza vifungu vya Biblia. Jamani, jamani, mtafundishana mkishapendana.
Bana. Mambo gani hayo?
Hayo mambo utafundishana mkishapendana, sio muda huo.
Mtu eti mtu unaulizwa na mpenzi wako ambaye amekupenda huko kanisani, vipi mpenzi, umeshakula?
Eh, eh, eh.
Unamwambia kwa habari ya chakula, Biblia inasema msijisumbukie, msisumbukie miili. Aba, brother, mambo gani hayo?
Hapana, eh. Mambo una.